Yes, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rulea Sanga na kila sababu ya kumshukuru Mungu katika ibada iliyofanyika katika kanisa la Efatha siku ya leo. Hapa niko ofisini RUMAFRICA juu ya mti. Niko juu ya mti hapa kidogo napunga upepo na kutafakari yale makuu ambayo Mungu ameyafanya siku ya leo. Ilikuwa ni ibada iliyojaa nguvu za Mungu, ibada yenye uwepo wa Mungu. Kwa niko juu ya mti kabisa hapa nikitafakari yale Mungu ameyafanya siku ya leo katika kanisa la Efatha. Moja ya kitu ambacho tumejifunza ni kwamba wanadamu wasipokupenda wala usijali, wala usiwe na hofu nao, wala usibabaike nao. Kwa sababu mbingu ikikupenda umepata kila kitu. Mbingu ikikupenda unapata kibali, unapata neema, unapata mafanikio, unapata kubarikiwa. Kwa hiyo wanadamu ukiona hawakupendi usijali ukajiona kwamba tayari hapa nimeishiwa. Mwanadamu upendo wake ni wa kuhesabika tu, lakini upendo wa Mungu ni upendo ule wa kudumu. Kwa hiyo niko juu ya mti hapa nikitafakari yale yote ambao tumejifunza katika kanisa la Efatha. Hapa ni nyumbani kabisa, ofisini, ofisi za RUMAFRICA. Mwaminifu, Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo ukiona wanadamu hawakupendi lakini Mungu anakupenda, basi hiyo kwako inatosha, inatosha kabisa kabisa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuweka mahusiano mazuri wewe na Mungu. Weka mahusiano yako wewe na Mungu, kaa vizuri na Mungu. Ukikaa vizuri na Mungu basi mambo yako yanakunyokea. Kwa hiyo ni hicho ambacho nimejifunza. Kuna vitu vingi nimejifunza, lakini nikasema ngoja nianze na hicho ambacho nasikia Roho wa Bwana akiniambia nizungumze na wewe kwamba usijali. Ukiona wanadamu hawakupendi usijali wala usihofu. Mungu anakupenda. Mungu ana mpango na wewe, Mungu anakupenda, na Mungu akikupenda basi milango ya baraka inafunguliwa. Somo la leo ambalo tumejifunza katika kanisa la Efatha ikiwa ni siku ya Jumapili ni kwamba usikubali shetani akakuletea majaribu katika maisha yako. Maana shetani amekuwa akileta majaribu katika maisha yetu. Na mimi nimekaa juu ya mti hapa nikitafakari, nimelala juu ya mti hapa nikitafakari yale Mungu amefanya, yale Mungu ametufundisha kupitia ibada iliyofanyika katika kanisa la Efatha Mwenge. Kwa hiyo usikubali kabisa shetani akakuletea majaribu katika maisha yako. Maana shetani anatumia mbinu mbalimbali kuleta majaribu katika maisha yetu, ili wewe uishi maisha ya hofu, uishi maisha ya kumwogopa shetani. Wewe kuzaliwa kumwogopa shetani, wa kuogopewa, wa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo shetani asikuletee mashaka, shetani asikuletee kitu ambacho kinakufanya wewe uwe mbali na Mungu. Kwa hiyo usiogope kabisa, kwa sababu mtumishi wa Mungu ametufundisha kwamba yako mambo mengi mbingu imefanya kwako. Basi endelea kufanya, kamwe usikubali shetani akuletee majaribu, uovu ambapo uovu katika maisha yako. Kuna mambo mengi ambayo Mungu ameyafanya kwako. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amefanya kwako na shetani hajaweza kufanya. Lakini ukiruhusu shetani akaleta majaribu katika maisha yako, hayo yote ambayo Mungu ameyafanya kwako utashangaa yanaanza kupotea. Kwa kitu cha msingi na kitu cha muhimu sana ni kwamba usikubali huyo shetani akatawala maisha yako. Usikubali huyo shetani akaleta vitu ambavyo vitakuletea hofu na mashaka katika maisha yako. Hofu na mashaka inatoka kwa shetani, lakini ukiwa na Mungu unakuwa huna hofu kabisa kabisa, kwa sababu ukiwa na hofu katika maisha yako itakusababishia usitafakari ule ukuu wa Mungu, itakusababisha ukae mbali na Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu amefanya kwako, na jaribu kuvitafakari hivyo vitu ambavyo amefanya kwako, na ondoa hofu katika maisha yako, na Bwana atakubariki na utainuliwa tena. Kwa hiyo hofu na mashaka usikubali vikaingia ndani yako. Kila jambo linaloleta mahofu kwako, hakikisha kwamba unaliondoa. Hakikisha hofu na mashaka vinaondoka kwako. Kitu cha msingi ni kukaa vizuri na Mungu. Kitu cha msingi ni kukaa katika uwepo wa Mungu muda wote. Uwe ni mtu wa kutafakari yale makuu ya Mungu aliyofanya. Tenga muda wako, tenga mahali maalum kwa ajili ya kufanya kutafakari yale ambayo Bwana amefanya. Shetani hafurahi kabisa yale yote ambayo Mungu amefanya kwako. Hapendi kabisa zile baraka ambazo Mungu amefanya kwako.
Hiyo biashara ambayo unaifanya, hizo kazi ambazo unazifanya, shetani hapendi kabisa. Anatamani kabisa kila kitu unachotendewa, hizo baraka ulizobarikiwa nazo aziharibu. Kwa hiyo uwe makini sana katika maisha ya kiroho, uwe makini sana katika kila kitu unachokiona, uwe makini nacho, kwa sababu shetani anaweza katumia mbinu anazozijua yeye kuhakikisha kwamba anavuruga hizo baraka ambazo umebarikiwa nazo. Na tumefundishwa kwamba Bwana ataenda kufanya mambo makubwa katika maisha yako. Lile giza nene ambalo liliwekwa, vile vitu ambavyo maadui wanafanya katika giza, Bwana ataenda kuvifungua na kuviweka peupe kabisa, nao wataaibika, nao wataaibika. Hakuna kibaya kitakachokukuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo shetani anatamani kuona kila siku wewe unafeli. Shetani anatamani kuona kila siku unaishi maisha ya tabu. Shetani anatamani kuona kila siku unafanya ufanikiwi katika kila jambo unalolifanya. Kwa anafanya juu chini kuhakikisha kwamba anaharibu zile baraka ambazo Mungu amekubariki nazo. Kwa hiyo hiyo ni pointi ambayo inabidi uishikilie kwamba katika maisha tulionayo haya, kuna vitu ambavyo shetani atamani sana kuona watoto wa Mungu wanabarikiwa, watoto wa Mungu wanafanikiwa. Atamani kuona hilo gari lako, atamani kuona huyo mke wako, atamani kuona hiyo mimba yako, atamani kuona nyumba yako ambayo umejenga, atamani kabisa kuona hiyo biashara yako nzuri ulionayo hapo Kariakoo, ulionayo hapo mkoani. Hatamani kabisa kuona hivyo vitu kwako. Anachotamani ni kuona unaishi maisha ya dhiki. Anatamani kuona unaishi maisha ya tabu. Anatamani kuona wewe unahangaika kila siku unahangaika. Kwa hiyo anajitahidi kwa njia zozote zile kuhakikisha kwamba anavunja zile baraka zako, anaharibu zile baraka zako. Sasa ukiwa mtu ambaye hauko kwenye maombi, haujishirikishi kwenye maombi, ni rahisi sana shetani kukuataki, ni rahisi sana shetani kuharibu hayo mafanikio yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejifunza siku ya leo kwamba shetani anatumia mbinu mbalimbali, shetani anatumia njia mbalimbali kuhakikisha kwamba anavuruga hivyo vitu ulivyo navyo. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kukaa karibu na Mungu. Uwe ni mtu ambaye unafanya maombi kwa kila wakati. Uwe ni mtu ambaye unamshirikisha Roho Mtakatifu katika mambo yako. Uwe ni mtu ambaye unamweka karibu, unakuwa karibu na Mungu, naye Bwana atafanya njia katika maisha yako. Pia mtumishi wa Mungu amehimiza sana katika ibada ile ya Efatha iliyofanyika katika kanisa la Efatha kwamba tunatakiwa kugeuka, tunatakiwa kugeuka 100% kumgeukia Mungu. Ukigeuka 100%, hakika Bwana ataachilia baraka kwako. Hakika Bwana atafanya mambo makubwa katika maisha yako. Usiwe mtu wa vuguvugu. Mara uko nusu uko kwa shetani, nusu uko kwa Mungu, nusu uko kwa shetani, nusu kwa Mungu. Hayo yamekatazwa, kwa sababu ukifanya hivyo Bwana Yesu atakutapika, atakutapika. Hatakubali wewe ukae katika uvuguvugu huo, au hatakubali wewe uwe katika hali ya uvuguvugu. Kwa hiyo unatakiwa kitu cha msingi kabisa ni kugeuka 100% kumgeukia Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejifunza kupitia mtumishi wa Mungu. Shetani anatamani kila siku akuangamize. Shetani anatamani kila siku aone kwamba unafeli katika mambo yako, unafeli katika kazi zako, unafeli katika biashara zako, unafeli katika kila unachokifanya. Shetani anatamani kuona hivyo. Anatamani kuona kabisa unafanikiwa, anatamani kuona kabisa unafeli, ufanikiwi, upati baraka. Kwa hiyo anafanya njia zozote kuhakikisha kwamba huwezi kugeuka kumgeukia Mungu, huwezi kugeuka kumrudia Mungu. Kwa hiyo anachokifanya ni kuweka giza kwako, kuweka giza kwako. Kila ukitamani kufanya mambo ya Mungu unashangaa kunakuwa na sababu mbalimbali, kuna vitu vinajitokeza na unashindwa kufanya yale ambayo Bwana anatamani uyafanye. Kwa hiyo niko hapa katika ofisi za RUMAFRICA nikitafakari yale ambayo tumejifunza katika kanisa la Efatha Mwenge kupitia mtumishi wa Mungu, mchungaji huyu anaitwa mchungaji Aimana Dominic. Ibada ilikuwa ya baraka sana. Ibada ilikuwa ya baraka sana. Mungu akubariki sana. Hakikisha kwamba ukai ui katika hali ya uvuguvugu katika maisha ya kiroho. Ui katika hali ya uvuguvugu. Hakikisha kwamba unakuwa moto. Kama umeamua kuwa moto uwe moto. Kama umeamua kuwa baridi basi uwe baridi. Baridi ni kwa shetani, moto ni kwa Yesu. Baridi ni kwa shetani, moto ni kwa Yesu. Kwa hiyo inatakiwa uwe moto wakati wote, ili shetani asipate nafasi ya kuingilia maisha yako. Shetani asipate nafasi ya kuharibu yale ambayo Mungu ameyapanga kwako. Mungu akubariki sana. Na nikukaribishe katika ibada hizi zinazofanyika katika kanisa la Efatha kila Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6. Saa 2 asubuhi ibada inaanza pale katika kanisa la Efatha Sharp, na Saa 6 inakuwa imeshamalizika na watu wanaenda nyumbani. Watu ni wengi sana ambao wanahudhuria ile ibada. Tunaona Mungu akifanya mambo makubwa kupitia ibada ile inayoendelea katika kanisa la Efatha. Mungu. Watu wengi wamekamatwa na shetani. Shetani amekamata biashara zao, shetani amekamata uchumi wao, shetani amekamata ndoa zao, shetani amekamata mahusiano yao, shetani amekamata familia zao, shetani amekamata kila sekta katika maisha yao, kwa sababu wameshindwa kugeuka, 100% kumgeukia Mungu. Kwa hiyo ukigeuka 1% ukiamua sasa uishi maisha ya kumpendeza Mungu, hakika shetani hataweza hata kidogo kuweza kukamata mambo yako, kuweza kuharibu mambo yako, kwa sababu pale atakuwa anapambana na Mungu, hapambani na wewe bali anapambana na Mungu. Kwa hiyo watu wengi tunajikuta kwamba hatufanikiwi, tunajikuta kwamba tunashindwa kila tunachotaka kukifanya, hatupati njia, hatupati vijana wanasema kutoboa, hatutoboi kwa sababu shetani anakuwa tayari ameshakamata njia zetu. Shetani anakuwa tayari ameshakamata zile mbinu ambazo Mungu alikuwa ameziachilia kwetu. Kwa hiyo ni kukaa vizuri na Mungu. Tutakapokaa vizuri na Mungu, hakika shetani hawezi kukamata biashara yako, hakika shetani hawezi kukamata kazi yako. Kwa hiyo ni somo ambalo tumejifunza leo katika kanisa la Efatha Mwenge pale Mwenge. Kwa hiyo Mungu amekuwa mwaminifu sana kupitia mtumishi wake mama yetu Aimana Dominic, na akasema ukiwa na mashaka tatizo yanaweza kurudia. Akatuhimiza sana tusiwe na mashaka katika maisha yetu. Tuondoe mashaka, tuondoe ile hofu, tuondoe. Ukiwa na hofu tu yale mabaya yote yanakuataki haraka sana kwako. Kwa sababu shetani anatafuta sehemu ambao umelegea. Shetani anatafuta sehemu ambayo ni yeye kwake ni rahisi kuingia, na sehemu ambayo ni rahisi kuingia anaitumia pia ni mashaka. Ukiwa na mashaka shetani atakuwa ataki tu tena vizuri sana. Unashangaa mambo yako hayaendi, unashangaa kila unachokifanya kiendi, kwa sababu unakuwa na mashaka. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya hakikisha kwamba unaondoa mashaka. Weka 100% kwamba kinaenda kufanikiwa. Weka 100% kwamba Bwana anaenda kukibariki. Weka 100% kwamba Bwana anaenda kufungua njia. Weka 100% kwamba Bwana anaenda kufanya mambo makubwa kupitia hicho unachokifanya. Hiyo biashara unayofanya, yawezekana wewe unafanya biashara ya hardware, yawezekana wewe unafanya biashara fulani, yawezekana wewe unafanya mambo ya designing kama RUMafrica. Ondoa ile hofu katika biashara yako, ondoa hofu katika kazi unayoifanya. Wewe weka 100% kwamba leo nitapata wateja, leo nitapata watu wengi, leo nitapata simu mbalimbali simu ambazo ni za mafanikio na sio simu za kushindwa. Kwa hiyo ondoa mashaka katika kila jambo unalolifanya, na Bwana atafanya njia pasipo na njia ukiwa na Mungu tu. Na ukimtumia sana Roho Mtakatifu, naye atakuongoza, naye atakusaidia ili kwamba yale mahofu, zile mashaka yote ambayo uko nayo, Roho Mtakatifu atakusaidia kuyaondoa, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuongoza katika yale makuu, yale mema, na atakuondoa katika yale mabaya. Ondoa mashaka, ondoa mashaka katika maisha yako. Mungu. Yes, katika lile somo ambalo lilikuwa nasema tusikubali shetani akaleta majaribu katika maisha yetu, kulikuwa na kipengele cha pili katika ufafanuzi kwamba tuwe karibu na Mungu. Tuwe karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu, shetani atakuwa mbali nasi. Shetani hawezi kutukamata kwa lolote. Kwa kitu cha msingi kabisa ambacho mtumishi wa Mungu alihimiza ni sisi kuwa karibu na Mungu. Tukiwa karibu na Mungu, mambo yetu yatatunyongea. Mambo yetu yatakuwa bam bam. Vijana wanasema mambo yanakuwa bam bam. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa ni kuwa karibu na Mungu na kuwa mbali na shetani, kwa sababu shetani akiwa karibu nasi ni rahisi sana kutuataki, ni rahisi sana kujua mbinu zetu, ni rahisi sana kujua maisha yetu, ni rahisi sana kujua yale ambayo yanaweza kutuletea baraka katika maisha yetu, ni rahisi kutuataki. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa ni kuwa mbali na shetani na kuwa karibu na Mungu ili tuweze kupata nguvu, ili tuweze kupata nguvu za Mungu. Zituwezeshe katika mambo yetu. Ukiwa na nguvu za Mungu, kila jambo unalofanya linapata kibali, kila jambo unalofanya linafanikiwa. Kwa hiyo hilo ndo somo ambalo alisisitiza sana, na tujaribu kuwa kinyume, kusimama kinyume na mipango ya shetani. Mambo yote anayotaka shetani yatokee kwetu, basi inabidi tuwe kinyume, kwa sababu shetani anatamani wewe unafeli katika mambo yako.
Kwa shetani anaweza kutumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba anakufelisha katika mambo yako. Kwa hiyo tunahitaji sana kuwa kinyume na nguvu za shetani. Anaweza kutumia wanadamu, shetani anaweza kutumia wanyama, shetani anaweza kutumia mijusi, shetani anaweza kutumia mapopo, shetani anaweza kutumia makunguru, shetani anaweza kutumia vitu mbalimbali katika maisha yako. Wewe unaviona ni vitu vya kawaida, lakini ukiwa nje na ulimwengu wa Mungu, ukiwa mbali na Mungu huwezi kugundua. Kwa hiyo unaona vitu vya kawaida, lakini shetani ndio hivyo vitu anavyotumia kukuataki katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa karibu na Mungu, Mungu atakufungulia, atakupa neema, kibali cha kuweza kutambua, atakuweza kukupa kibali cha kuweza kutambua maadui zako. Kila anapotaka kuja unamgundua huyu si mtu sahihi, au hiki kitu tunachokiona si kitu sahihi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anakuongoza. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anakupa kile kibali cha kuweza kutambua yale yote ambayo shetani anapanga juu yako. Kwa hiyo ukikaa karibu na Mungu, Mungu anakupa nguvu, Mungu anakuwezesha, Mungu anakuinua, Mungu anakuwa anakuongoza katika mambo mengi ambayo shetani amepanga juu yako. Kuna vitu ambavyo shetani anapanga. Yawezekana shetani amepanga ili wewe uweze kufanikiwa, upate ajali, upate mikosi, usizae, usioe, usiolewe, vitu vingi ambavyo shetani anaweza kapanga katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa mbali na Mungu, shetani ni rahisi sana kukuataki, na ni shetani ni rahisi sana kuharibu hatima ya maisha yako, na unashangaa kila kitu unachokifanya akipati kibali, upate hata muda wa kutafakari neno la Mungu, upate hata muda wa kuzungumza na Mungu, upate hata muda wa kukaa na kutafakari yale Mungu ambayo amefanya. Muda wote unakuwa busy na mambo ya dunia, muda wote unakuwa busy na mambo ya kidunia. Kwa hiyo hiyo ndio somo ambalo tumejifunza siku ya leo katika kipengele cha ufafanuzi, kwamba tukae karibu na Mungu ili tuweze kuwa na nguvu na tusimame kinyume na mipango yote ya adui shetani ambayo amepanga katika maisha yetu. Mungu akubariki. Kama nilivyosema hapo awali kwamba somo zima lilikuwa ni kumgeukia, tusikubali shetani akaleta majaribu katika maisha yetu. Usikubali shetani akapata nafasi ya kuleta majaribu katika maisha yetu. Kwa hiyo kipengele cha tatu katika mambo ya ufafanuzi ilikuhusiana na kwamba alitufundisha, alituhimiza kwamba Biblia inatuhimiza kwamba tujaribu kugeuka 100%, tujaribu kugeuka 100%. Tujisalimishe kwa Mungu kwa 100%, naye atatusaidia kupigana na shetani, naye atatukimbia. Kwa ukijisalimisha kwa Mungu kwa 100%, Bwana atapigana na shetani naye atakukimbia, naye atakimbia. Hata kuwepo katika maisha yako, hata kuwepo katika biashara yako, hata kuwepo katika ndoa yako, hata kuwepo katika kazi yako, hata kuwepo katika jambo lako lolote ile unalofanya. Kwa hiyo ukijisalimisha kwa Mungu kwa asilimia zote, na kujisalimisha kwa Mungu ni kuokoka. Utakapookoka na kumbari Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kufanya yale ambayo anatuagiza kupitia kitabu chake kitakatifu, hakika Bwana atafanya njia pasipo na njia, nao maadui hawezi kukuangamiza, nao maadui hawezi kukupiga, nao maadui hawezi kukuvamia katika mambo yako, katika biashara yako, katika kila jambo unalofanya. Kwa kitu cha kwanza ni kwamba ugeuke 100%, ili Bwana aweze kupigana na wewe shetani na kuweza kumshinda, na wewe uishi maisha ya furaha, maisha yaliyojaa amani. Kwa hiyo ilikuwa ni ibada nzuri sana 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 katika kanisa la Efatha Mwenge pale hapa jijini Dar es Salaam, kwa mtume na nabii Josephat Elias Mwingira. Kwa hiyo nikukaribisha sana katika ibada ambazo zinafanyika kila Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6. Saa 6 sharp ibada inakuwa imeisha, watu wanarudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kutafakari au kufanya kazi zao zingine au kutafakari ukuu wa Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo hii point ni muhimu sana kwamba jaribu kujisalimisha kwa Mungu kwa 100%. Usiwe 80% au 90%, ni 100%. Ukijisalimisha kwa Mungu, naye Bwana ataanza kupigana na maadui zako. Ataanza kupigana na maadui zako katika biashara yako, ataanza kupigana na maadui zako katika kazi yako, ataanza kupigana na maadui katika ndoa yako, ataanza kupigana na maadui katika, ataanza kuwapiga maadui katika afya yako, katika mahusiano yako, katika vitega uchumi vyako, kila sehemu ambayo shetani alikuwa ameingilia na kuharibu hatima yako, Bwana ataenda kupigana naye. Kwa hiyo sisi na mimi na wewe kujisalimisha kwa Mungu kwa 100%. Jisalimisha kwa Mungu 100% na Bwana atafanya njia. Tunachukua muda mwingi kupambana na shetani badala ya kuwa karibu na Mungu. Tumekuwa tukitumia muda mwingi kupambana na shetani badala ya kumkaribia Mungu, kumsogelea Mungu. Unapomsogelea Mungu, unapokuwa karibu naye, naye Mungu anakupa maarifa ya kuweza, anakupa mbinu na maarifa ya kuweza kupambana na huyo shetani. Kwa kitu cha msingi sana, Ni sisi kuwa karibu na Mungu. Unapokuwa karibu na Mungu, naye Mungu anaachilia njia au mbinu au maarifa ya jinsi gani ya wewe kuweza kupambana na shetani ili aweze kuondoka katika kazi zako, katika mambo yako, ili kupigana naye, kwa sababu shetani naye ana mbinu zake. Shetani naye kuna sehemu ambayo amesimamia kuwa na hizo nguvu za kuweza kupambana na wewe. Kwa hiyo sisi nguvu zetu zinatoka kwa Mungu. Kama nguvu zetu zinatoka kwa Mungu, kwa hiyo kabla tujaanza kupambana na shetani, kinachotakiwa kitu cha msingi ni kwamba lazima tumsogelee Mungu kwa 100%. Tukimsogelea Mungu kwa 100%, hakuna shetani atachokifanya katika maisha yetu, hakuna atakapoweza kufanikiwa, kwa sababu 100% umeamua kukaa karibu na Mungu. Kwa 100% umemsogelea Mungu kwa 100%. Kwa hiyo ukimsogelea Mungu kwa 100%, hakuna shetani atapata njia yoyote ya kupenya kuweza kukuataki, kwa sababu Mungu atakupa maarifa, Mungu atakupa mbinu za kuweza kupambana na huyo shetani. Kwa hiyo kumsogelea Mungu ni kulisoma neno lake. Unapomsogelea Mungu ni kusoma neno lake, kutafakari yale Mungu ambaye anafanya katika maisha yako, kuomba, kufanya maombi, kumwomba Roho Mtakatifu akuongoze katika mambo yako. Hiyo ndio kumsogelea Mungu. Muda wote ni kuwa karibu naye, kuzungumza naye, kupeleka shida zako kwake kwanza, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu, kumuinua Mungu, kumbariki Mungu. Unapofanya hivyo vyote, unakuwa ndipo ndio hicho tunachosema kumsogelea Mungu. Unakuwa karibu naye, unaongea shida zake kwake, unapeleka maombi yako kwake. Usianze tu kupambana na shetani ambapo na Mungu kumweka mbali. Mungu inatakiwa awe mbele kwanza ili aweze kukupigania dhidi ya huyo shetani. Wewe mwenyewe huwezi, ila ukiwa na Mungu, Mungu anaachilia nguvu ndani yako. Mungu anaachilia malaika ndani yako. Mungu anaachilia vitu ambavyo vinaweza kukusaidia wewe kupambana na huyo shetani. Mungu anakupa mbinu, Mungu anakupa maarifa, Mungu anakupa akili ya kuweza kupambana na huyo shetani. Kwa kitu cha msingi kabisa ni wewe kumsogelea Mungu. Unapomsogelea Mungu naye anafanya vitu vikubwa katika kila jambo unalolifanya, katika maombi yako anafanya jambo kubwa katika kila hatua unayoifanya katika kupigana na huyo adui shetani. Kwa baada ya kujifunza hilo somo, tuliweza kuingia kwenye maombi na tunamshukuru Mungu. Mungu alifanya mambo makubwa kupitia yale maombi ambayo yalifanyika katika kanisa la wenyewe. Kitu cha kwanza katika maombi tulijaribu kukiri wenyewe kwamba hatuwezi kupambana na shetani kwa nguvu zetu wenyewe. Tunahitaji nguvu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo maombi ya kwanza ilikuwa ni kuomba nguvu kutoka kwa Mungu ili tuweze kupambana na shetani, kwa sababu sisi wenyewe hatuwezi kupambana na shetani. Hiyo ilikuwa ni pointi ya kwanza. Pointi ya pili ilikuwa kwa tulikuwa tunahitaji nguvu zake kuweza kupinga na kushinda majaribu yote ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ndo maombi. Kwa ombi la kwanza ni kuomba nguvu za Mungu, kwamba bila Mungu hatuwezi lolote, hatuwezi kufanya kitu cha pili. Kwa hiyo tulikuwa tuna na ombi la pili ilikuwa ni kuhitaji nguvu zake ili kupinga majaribu na kushinda mipango yake yote. Mipango yake yote shetani kuweza kuishinda kwa sababu shetani naye ana mbinu zake ambazo anazitumia kwa ajili ya kupambana na sisi. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji nguvu za Mungu ziweze kutusaidia kuweza kushinda ile mipango yake yote iweze kuharibika. Na pointi ya mwisho, pointi ya tatu ilikuwa ni kuweka imani kwake. Ilikuwa ni kuweka imani kwake Mungu kwamba yeye ana nguvu, yeye anaweza kushinda hivyo vita dhidi ya maadui zetu. Kwa hiyo maombi yetu mengine ni kumshukuru Mungu na sisi kutusaidia kuwa na imani dhidi yake Mungu, kwa sababu Mungu ndo mwenye kila kitu. Kwa hiyo ni kuweka imani yetu kwa Mungu kwamba anaweza kupigana na maadui na tunaweza kushinda, kwa sababu bila imani huwezi kufanikiwa, bila imani huwezi kufanikiwa kwa jambo lolote. Kwa imani ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo tulisimama katika ile imani kwamba kila tutakachokiomba Bwana ataenda kupigana nacho, kupigana na maadui zetu na tunaweza kwenda kushinda. Kwa hiyo ni jambo ambalo tulisimama nalo. Point ya mwisho ilikuwa ni kumwomba Mungu kuwa nasi daima. Ni kuomba Mungu kuwa nasi daima. Hiyo ni point ya mwisho katika maombi yetu, ili Mungu asituache. Isiwe tu tulipoomba kanisani iwe imekwisha hapo hapo. Tunahitaji Mungu atuwe nasi, atushike mkono daima, daima, ili awe Nasi katika kila jambo tunalofanya au katika mipango tunayofanya au katika ratiba tunazozipanga, basi Mungu awe nasi Bwana, ili shetani asiweze kushinda na kuinua mabega kwamba yeye ni mshindi. Kila wakati tunahitaji kuwa na nguvu za Mungu, kila wakati tunahitaji kuwa na Mungu ili Mungu asimame na sisi, ili Mungu aweze kututetea, ili Mungu aweze kutupigania. Kwa hiyo ni jambo ambalo tulisimama nalo katika kipindi cha maombi. Kumalizia tu, alitukumbusha kwamba shetani na mawe ambayo anatumia kwa ajili ya kutupiga sisi watu, sisi binadamu, na alitufundisha mawe matatu. Jiwe la kwanza ni jiwe ambalo shetani anarusha katika vichwa vyetu. Jiwe la pili ni lile ambalo shetani anarusha katika mioyo yetu, na jiwe la tatu ni lile ambalo shetani anarusha katika miguu yetu. Kwa hiyo kuna kichwa, moyo na miguu. Ni vitu ambavyo shetani anatumia sana, ni shetani anatumia mawe hayo kuataki hizo sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo ni kichwa ni kwamba shetani anahakikisha kwamba wewe huwezi kusoma neno la Mungu. Huwezi kusoma neno la Mungu. Kwa hiyo kitu atakachokifanya, ataleta magonjwa katika kichwa chako. Unashangaa unapotaka kusoma neno la Mungu, kichwa kinaanza kuuma. Maumivu yanajitokeza katika kichwa chako. Unashindwa ule muda wa kuweza kutafakari neno la Mungu, kwa sababu kusoma neno la Mungu na kulitafakari linahitaji sana kichwa chako kitulie. Linahitaji kichwa chako kisiwe disturbed na magonjwa, kisiwe disturbed na mawazo mbalimbali. Kwa hiyo shetani anaweza kaleta vitu ambavyo vinaweza kusababisha wewe katika kichwa chako ushindwe kusoma neno la Mungu, ushindwe kutafakari neno la Mungu. Anakuletea mawazo mbalimbali, anakuletea vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kusababisha wewe usiweze kusoma neno la Mungu. Unashangaa kuna vitu vinaanza kuingia kichwani kwako, unaanza kufikiria biashara labda, unaanza kufikiria familia, unaanza kufikiria mambo mbalimbali ambayo yanakutoa katika uwepo wa Mungu. Kwa hapo ujue tayari shetani ameshataki kichwa chako. Kwa hiyo katika maombi yaliyokuwa yanafanyika katika kanisa la Efatha, tuliomba sana Mungu aweze kuondoa hayo mawe ambayo shetani anarusha katika vichwa vyetu. Jiwe la pili lilikuwa ni jiwe lile ambalo shetani analirusha katika mioyo yetu. Anaporusha shetani jiwe katika moyo wako, anakusababishia wewe usiweze kulishika neno la Mungu, usiweze kuliweka neno la Mungu katika moyo wako. Kwa hiyo hata ukisoma neno la Mungu haliwezi kukaa ndani yako, unashindwa kulitumia hilo neno la Mungu. Kwa hiyo kitu kinachofanyika pale ni kwamba unachokuwa unakifanya ni kazi bure, kwa sababu unatumia muda wako mwingi kulisoma neno la Mungu, lakini huliweki ndani ya moyo wako. Kwa anachokifanya ni kuleta magonjwa katika moyo wako. Unashangaa unataka kusoma neno la Mungu, maumivu fulani yanatokea katika moyo wako, ganzi fulani inatokea katika moyo wako, sehemu fulani inaanza kuuma, vitu fulani vinajitokeza katika moyo wako, unashindwa kuendelea kusoma neno la Mungu. Na hiyo ni jiwe ambalo shetani anakuwa amelirusha ndani yako ili usiweze kuliweka neno lake katika moyo wako, na hii inasababisha wewe kuendelea kutenda dhambi, kwa sababu usipoweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, kinachoendelea pale ni wewe kuendelea kutenda dhambi, ni wewe kuendelea kufanya yale ambayo hampendezi Mungu, ni wewe kufanya yale ambayo Mungu hapendi kuyafanya. Unashangaa unaingia katika ulevi, unashangaa unaingia katika uzinzi, unashangaa unaingia katika kutukana watu, hasira, majivuno, kujigamba. Yaani ile nguvu ya Mungu, hofu ya Mungu inatoweka ndani yako, kwa sababu huna neno ndani yako, huna neno katika moyo wako. Kwa hiyo shetani hapo anakuwa amefaulu kabisa kukuataki. Kwa hiyo ni njia ambayo tumefundishwa kwamba ni kitu ambacho tumefundishwa kwamba shetani ana jiwe ambalo analirusha ndani yako, katika moyo wako ili kuharibu kile kilicho ndani yako. Na kingine ni kwamba shetani analenga miguu yako. Shetani analenga miguu yako, anatumia jiwe kulenga miguu yako. Unashangaa kunatokea maumivu makali katika miguu yako. Hiyo ni dalili ya kwamba anafunga wewe usiweze kwenda mbele, anafunga wewe katika mambo yako, anafunga katika biashara yako, anafunga katika kazi yako, anafunga katika kila jambo unalolifanya. Kwa hiyo shetani anaingia katika miguu yako, anafunga miguu yako usiweze kufanikiwa kwa lolote. Maumivu makali, unajisikia unaanza kuwa mvivu kufanya, unaamka asubuhi miguu inauma, unaamka asubuhi miguu ina ganzi, unaamka asubuhi miguu imevimba, unaamka asubuhi umepata maumivu makali katika miguu yako. Hii inakusababisha wewe usiendelee kufanya kazi, Usiendelee kusonga mbele, usiendelee kutangaza neno la Mungu, usiendelee kuhubiri neno la Mungu kwa sababu unakuwa na yale maumivu makali. Kwa hiyo shetani analenga miguu yako, anafunga miguu yako isiweze kufanikiwa, usiweze kuvuka, kwa sababu ukifungwa sehemu moja, maanake wewe utakula kulingana na urefu wa kamba yako. Kamba yako inapoishia ndo hapo hapo utakapokuwa unakula. Kwa hiyo shetani anatumia njia hiyo kwa ajili ya kufunga miguu yako isiweze kwenda mbele, usiweze kwenda mbele. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho tulifundishwa siku ya Jumapili katika kanisa la Efatha Mwenge kwa mtume na nabii Josephat Elias Mwingira na mtumishi wa Mungu mtume na mchungaji wetu Aimana Dominic aliweza kutufungua hilo. Mungu aliweza kumtumia kuweza kutufundisha juu ya hilo jambo. Kwa tunatakiwa kuweka imani kwa Mungu ili aweze tuweze kushinda hayo yote, tusiwe na ile roho ya kuogopa, tusiwe na ile roho ya kuogopa. Kwa hiyo ametuhimiza kwamba tunatakiwa kuweka imani. Kwa tuishi katika maisha ya imani. Ukiishi katika maisha ya imani, hakika hakuna kitakachoshindikana. Kwa kila jambo unalofanya au kila jambo unalotamka katika maombi yako, ukiwa na imani utambue kwamba linaenda kutendeka na linaenda kufanyika, na adui shetani hawezi kupata nafasi ya kuweza kupambana na wewe kwa sababu unaishi katika maisha ya imani. Kwa hiyo hizo ni sehemu tatu ambazo tuliingia kwenye maombi kupambana nazo, kuvunja hayo mawe, kuyarudisha hayo mawe yalikotoka. Jiwe la kwanza kama nilivyozungumza hapo awali kwamba ni jiwe ambalo linarushwa na shetani katika kichwa chako. Jiwe la pili linarushwa katika moyo wako, na jiwe la tatu linarushwa katika miguu yako. Unashangaa mambo yako yanaharibika. Kwa hiyo tulipambana, tuliingia kwenye maombi kuomba dhidi ya hayo mawe. Mimi nikukaribisha katika kanisa la Efatha Mwenge siku ya Jumapili ambapo ibada inaanza kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 6 mchana. Tunakuwa na ibada nzuri sana. Watu wengi wapo katika, utakutana na watu wengi watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali ambao wanakimbilia katika lile kanisa kwa sababu ya zile nguvu zilizopo katika lile kanisa. Mungu anawatumia watumishi wake, Mungu anawatumia mitume wake, Mungu anatumia manabii wake, maaskofu na watumishi mbalimbali ambao wanafanya kazi ya Mungu katika kanisa la Efatha. Hakika Mungu anafanya mambo makubwa katika huduma ile ya Efatha. Ukifika pale utakutana na watu wengi sana, watu wengi sana katika ibada ile. Kwa hiyo jitahidi sana wai nafasi yako, wai kiti chako ili uweze Bwana aweze kuachilia mambo makubwa katika maisha yako. Bwana aweze kuachilia baraka katika kazi zako. Mungu akubariki sana. Naitwa Rulea Sanga wa Ruma Africa. Niko kabisa hapa ofisini juu ya mti nikitafakari ukuu wa Mungu, ibada iliyofanyika siku ya leo katika kanisa la Efatha Mwenge. Ninakupenda sana na endelea kufuatilia Ruma Africa for All Nations.